Habari yako popote ulipo, ni wakati mwingine tena niite Esco, na leo nimepata ugeni ama niko na mgeni hapa, dada yangu ambaye kumekuwa na sababu kubwa sana ya kumleta hapa tuzungumze naye, kwa sababu kuna mengi makubwa ameyapitia. Nikasema kuna haja ya kumleta hapa tuongee naye, pengine kupitia story yake au kile ambacho amekipitia. Naamini kuna wengi sana wanaweza wakajifunza au wakapona. Nimekuwa na utaratibu wa kuzungumza na watu mbalimbali, story, visa vizito. So pia ndugu yetu hapa yupo na mkasa mzito kweli kweli. Lakini pia nimepewa nguvu na Vodacom, mtandao super kabisa, kwa sababu kwa wale ambao wataamua kununua line za Voda na kuanza kutumia sasa, unaweza kupata GB za kutosha, lakini pia hakuna tozo ukituma na kutoa pesa kwa M-Pesa chini ya kiwango cha shilingi 50,000. Lakini pia ukijiunga bando kwa M-Pesa, basi utarudishiwa asilimia 15 ya kile ambacho umetumia, ile pesa ambayo umetumia. Kwa hiyo endelea kutumia Vodacom kwa ajili ya kupata ofa kama hizo. Dada, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Uzima upo?
Namshukuru Mungu ni mzima wa afya kama unavyoniona.
Habari za huko tokako?
Namshukuru Mungu nitokako ni kwema. Yeah.
Sawa, pengine labda tungependa kujua au mwana SnS angependa kujua Esco anazungumza na nani? Majina ambayo kwenye kitambulisho cha kuzaliwa yapo pale.
Majina yangu ya kwenye kitambulisho naitwa Sheila Michael Sanga. Yeah, lakini pia kwa sasa ni Debora Michael Sanga.
Ko Sheila Michael Sanga, Debora Michael Sanga.
Yeah.
Tatuambie imekuwaje Sheila paka Debora. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Mbeya.
Mbeya. Kwa hiyo umezaliwa Mbeya wewe?
Nimezaliwa Mbeya, nimekulia Mbeya. Yeah.
Maisha yote?
Maisha yote nimezaliwa huko, nimekulia huko, siwezi maisha yote kwa sababu maisha ya kukua kwangu nimezaliwa huko.
Okay.
Nimekuwa huko lakini kwa sasa nipo Dar es Salaam.
Upo Dar. Dar umekuja lini?
Yeah. Dar nimekuja 2018.
Juzi tu hapo.
2017.
Kwa hiyo kwa muda mrefu umeishi Mbeya.
17.
Kwa shule pale Mbeya umesoma shule gani?
Nimesoma shule ya msingi Manga.
Okay. Kidogo story kwenye elimu yako niambie. Ulisoma mpaka darasa la ngapi na vitu kama hivyo?
Elimu yangu kidogo ina utata utata kwa sababu nimesoma kwa kuungaunga sana kulingana na matatizo yangu.
Okay. Na matatizo yako. Sawa, utatuambia kuhusu hayo matatizo yalianzaje. Kwenye familia mmezaliwa watoto wangapi?
Katika familia yetu tumezaliwa watoto 7. Wa kike tupo 4 na wa kiume wawili.
Wawili.
Wa kike tupo 5 na wa kiume wawili, lakini mmoja wetu alitangulia mbele za haki.
Okay. Na wewe ni wangapi?
Na mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa.
Okay. Kwa hiyo dada kabisa kwenye familia pale.
Ni dada nategemewa na wadogo zangu hao watano huko nyuma.
Okay. Kwa ndugu zako ambao umezaliwa nao, wao pia pengine kwenye kukua kwao kuna changamoto ambazo ziliwakuta?
Hapana, katika familia tuseme ni mimi ambaye nimepitia changamoto ngumu.
Okay. Je, tukiacha ndugu zako wa tumbo moja, shangazi zako, mama zako wadogo labda, au kuna ndugu mwingine ana historia kama yako?
Wapo wenye historia lakini haziwezi kulingana na mimi. Wapo shangazi zangu pia wenye historia ambazo zipo katika ukoo. Yani chimbuko la matatizo yangu ni katika ukoo. Kwa hiyo wapo pia waliopitia changamoto za namna hiyo, wapo, lakini haziwezi kufanana na za kwangu. Kwa sababu za kwangu zimekuwa ni ngumu na ukilinganisha na umri zilizokuwa zimeanza kunipata, wengi walizoea zinawapata kwenye familia au kwenye ukoo wakiwa na umri mkubwa.
Okay. Okay. Wao walipona?
Naweza kusema ndio maana nimesema kwanza ni tofauti na nilivyo mimi.
Tofauti, okay.
Kwa sababu Wamekubaliana kufuata mila na desturi na wanaendelea kuishi hivyo.
Mm-hmm. Sawa. Katika mazungumzo yako unasema shida ilikuanza ukiwa mdogo sana.
Yeah.
Nataka utuambie ilikuwa ni miaka mingapi, wakati gani na shida ilianzaje?
Shida imenianza tuseme tangu mwaka 98.
Mm.
98 nikiwa ni mtoto mdogo. Kwa hiyo mpaka nakuja kujitambua mimi ni mwaka 97.
Okay.
Mwaka 97 ni mwaka ambao rasmi hayo matatizo yalianza kuonekana wazi.
Hapo una miaka mingapi ilikuwa?
Mwaka 97, mwaka 97 wakati na mwaka nina miaka kama 7 sikosei.
Okay. Mhm.
97.
Mhm.
Wakati nina miaka kama hiyo.
Mhm.
Kuzaliwa kwangu na kukua kwangu nilikuwa nasumbuliwa na matatizo ya tumbo tangu nikiwa mdogo. Kwa wazazi wangu walikuwa wanahangaika sana kuhusu kunitibu tumbo. Nilipokuwa darasa la 3, walinipeleka hospitalini na kugundua darasa la 2 nina minyoo inanisumbua. Wakanitibia minyoo karibia mwaka mzima, nachoma sindano za minyoo, lakini ilikuwa hakuna matokeo. Kila hospitali tutakapoenda wanagundua nina minyoo. Na nilipofika darasa la 3 ikagundulika kama nina vidonda vya tumbo. Na vidonda vya tumbo ikawa ni changamoto ambayo inawashangaza wazazi wangu kwamba inakuwaje vidonda vya tumbo kwa mtoto kama huyu. Na ukizingatia mimi ni napata lishe bora, yani nakula vizuri. Kwa mama akawa anashauriwa mambo mengi kwamba hebu jaribu kumzingatia mtoto kwenye chakula. Lakini akiangalia ni mimi ni mlaji, nilikuwa nakula utotoni.
Mm.
Kwa hiyo yani kile kitu kikawa pia kinamchanganya. Ikafika muda kwa hali niliyokuwa nayo, wengine wakawa wanahisi huyu mtoto anaweza akawa anakosa lishe na nini. Unaweza wanampangia mpaka mpe labda chakula fulani fulani kitamsaidia. Mama anaona akiniongezea vile vyakula ndo kwanza anazidi kunenepa yani.
Mm.
Kama unavyoniona mimi ni mnene tangu mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ikawa ni changamoto pia. Nilipofika darasa la 4 nikiwa na hali hiyo ya vidonda vya tumbo, nikiwa naenda shule, nilianza kujisikia tofauti kwa sababu tayari ninauelewa, yani najielewa darasa la 4.
Mm. Mm.
Nilikuwa nikifika mazingira shuleni naweza nikasikia kizunguzungu nikaanguka. Kwa hiyo nikirudi nyumbani nampa mama ile ripoti. Anaanza kufikiria umeangukaje, nikimueleza baba anaanza kujiuliza, ikabidi aanze kufuatilia shule. Kuuliza, akamwambia ndio, kwani nyumbani alimtokei. Lakini pia nilikuwa shule yetu Manga ilikuwa yani ile eneo tuseme lile lote. Kwa sababu pale pamezungukwa na shule nyingi Manga, yani hilo eneo Mwanjelwa. Ukizungumzia hii Mbeya, kama unaenda tuseme, nikikueleza sijui kama utaelewa, kama unaenda uwanja wa Sokoine Mbeya kama unajua vizuri.
Mm. Napajua.
Pale pamezungukwa na shule nyingi kwa sababu ulikuwa ukianza kuna shule ya msingi Sinde, unakuja ya kwetu Manga, unakuja ya Muungano. Kwa palikuwa pamezungukwa hivyo, na ni sehemu ambazo zilikuwa zinasifika kwamba kuna majini sana.
Okay.
Unaweza kukuta mtoto kadondoka chooni, tumesikia mtoto kadondoka chooni, amefia chooni. Mara watu wanafunzi wakienda chooni wanaona vitu vya ajabu, majini labda wanaona. Ilikuwa ni tofauti sana kwangu, kwa sababu nilikuwa nikiwa mazingira ya shule naweza nikaona wanafunzi ambao tunasoma nao, lakini wengine hawawaoni kama sio watu wa mazingira yale, lakini mimi nilikuwa naona. Nilianza kuona hiyo hali nikiwa darasa 4 shuleni.
Yaani unaona watu wengine
Wenyewe wakiona majini, lakini mimi naona kabisa hayo majini wanaoyaona wao, mimi naona kabisa wako miongoni mwa wanafunzi tunaosoma nao.
walikuwa wana mavazi gani?
Na wanaweza wakawa, unajua ni katika kuishi kwangu na kujua jini, ujue jini ni kitu ambacho kimepewa uwezo wa kuishi mazingira. Anaweza akaja akaishi kama mimi na wewe. Na kama huwezi kugundua, huwezi kumjua.
Mm.
Yeah.
Na ukaishi naye muda wote usijue kama huyu sio binadamu wa kawaida, mpaka uwe na upeo wa kuona.
Kwa ulikuwa unawaona.
Ya, nilianza kuona hivyo vitu nikiwa shule na nikaanza kujisikia hali ya kuchukia kuongea na mtu yeyote. Nilikuwa tunajikuta sipendi kuchangamana na wanafunzi wenzangu, napenda kujitenga peke yangu nikiwa mazingira ya shule.
Okay. Wakati unaona ulikuwa una uoga kwa sababu pengine si miongoni mwa wanafunzi wenzako?
Mara kwanza ilinipa shida. Siku ya kwanza nakumbuka nilikuwa nimechelewa shule, na katika watu waoga nilikuwa ni muoga kupigwa. Na shangazi yangu alikuwa akinisimamia sana, alikuwa nikichelewa ananichapa kuliko wanafunzi wengine, umeona. Kwa hiyo kile kitendo kilikuwa kinanifanya mimi niogope fimbo sana tangu nakuwa nilikuwa naziogopa fimbo. Kwa hiyo siku hiyo ninakumbuka nilichelewa shule, na katika kuchelewa shule pia nilikuwa nimepewa hela ya kula nikawa nimepoteza. Nimefika nimekuta wameshaingia darasani. Na wameingia darasani sasa nikiwa nataka nikimbie kwenda darasani, nikamuona mwalimu mkuu anapita. Ikabidi nijifiche kwenye mtaro. Kujificha kwenye mtaro ndo nikakutana na huyo mwanafunzi shule. Alikuwa ni kijana wa kiume kwa wakati huo, kidogo dogo hivi. Hasa nikiwa nimeingia kwenye mtaro nimeona amevaa nguo za shule. Nikajua ni mwanafunzi mwenzangu kajificha. Lakini baadaye akabadilika kwenye muonekano wa mwanafunzi.
Tofauti.
Ehe. Alikuwa ameshika andazi. Kwetu kule kulikuwa kunapikwa mandazi ya asili ya ngano. Na mimi njaa inaniuma. Lile andazi likanitamanisha. Maana nimemuona mwanzo ni kama mwanafunzi, lakini kuingia kukaa naye ni mtoto mdogo kabisa, yani kidogo kivulana. Kimeshika lile andazi. Na mimi nina njaa. Sasa nikamuomba akaninyima, nikatamani kumpokonya. Sasa nikajua ni mdogo, hana uwezo wa kunifanya chochote. Kweli nilifanikiwa, nilipokonya lile andazi. Nikaponya lile andazi nikalingata mdomoni. Kulingata nikalikuta lile andazi lote limegeuka lina kamasi. Na yeye nikimwangalia ana kamasi za kutosha. Alafu yani nikapata kinyaa sana. Yani nilijisikia, yani ile hali nikaanza kujisikia kichefuchefu tangu pale. Nikajisikia kichefuchefu cha ajabu. Alafu nikimwangalia tena kwa mara nyingine akarudia kwenye ile ile hali ya wanafunzi.
Ya wanafunzi.
Na tangu pale nikajikuta napenda kwenda kukaa lile lile eneo. Yaani nikitoka tu shule akili yangu inanituma pale pale. Lakini kukumbuka kwamba nimekumbana na hili tukio nisiende pale ikawa ni ngumu kwangu. Nikawa najikuta napenda kukaa pale. Na nikienda mazingira yale na wakuta wakiwa na wengine wengi zaidi.
Ndo kama eneo lao ambao walikuwa wanakaa.
Ehe. Na hata ukisikia mwanafunzi amedondoka chooni, mimi naweza nikaenda kuangalia nikawakuta pia wale wale
Mavazi yao yalikuwa ni ya uniform za shule.
wakiwa mazingira ya shule. Mavazi yao kwa pale ilikuwa ni mavazi ya shule ya wanafunzi. Lakini pia nikaja kuona ni tofauti na baadhi ya walimu nikiwaona na waona. Yaani nilianza kuona sasa tangu pale hali yangu ilibadilika. Nilianza kuhisi vitu tofauti tofauti. Hata mwalimu anaweza akawa anatufundisha, lakini wengine wanaweza wakamuona mwalimu anafundisha, lakini mimi namuona kwa utofauti.
Ulikuwa unamwonaje?
Naweza yani niseme tangu pale nilianza kuona watu wote mwenye kama mtu yeyote mshirikina mchawi, mimi ningeanza kuona. Umeona? Kwa hiyo ile hali pia ikawa inanipa shida. Nikaanza kufika shule sioni macho. Nikifika tu eneo la shule, ikianza kipindi mimi macho yangu hayaoni. Naweza nikawa natoa machozi, daftari linajaa machozi tu. Inabidi nirudishwe nyumbani. Wakamwambia baba kamcheki tatizo la macho. Nikachekiwa tatizo la macho ikaonekana sina. Kwa hiyo sasa ile hali pia ikawa inamchanganya mzazi. Ikafika hatua sasa nikaanza kudondoka na nyumbani. Naanguka kama mgonjwa mwenye kifafa. Kwa hiyo hata nikiwasimulia yale mambo ninayoyaona, wanahisi huenda ni kwa sababu ya ule ugonjwa. Wakasema ugonjwa wa kifafa ukiingia unachanganya mpaka akili. Kwa hiyo wakawa wanatafuta suluhu la kunitibu kifafa. Lakini hospitali kifafa hakuna. Hasa pia ikawa hapa changamoto, ikabidi baba akaanza kushauriwa na watu tofauti tofauti, aanze kutafuta ufumbuzi kwa waganga wa kienyeji.
Kweli pale nyumbani kwetu walikuwa wanakuja waganga wengi kuja kunitibia, waganga tofauti tofauti. Ikawa ni ngumu pia kuweza kunitibu na kugundua tatizo langu. Lakini nakumbuka siku moja nilianza pia kuona hizo changamoto nikiwa nyumbani. Nikiwa nimelala usiku, nyumbani kwetu kule kulikuwa kunafugwa sana nguruwe. Basi zilikuwa zinatembea sana nguruwe usiku. Zinaweza zikapita nguruwe usiku mzima, mnazisikia nguruwe mtaani. Lakini mimi nikawa naanza kuona kama sio nguruwe. Naona ni watu, na watu ambao wanatuzunguka mtaani.
Unawajua?
Nawafahamu. Nikamwambia baba ile hali. Akasema inawezekanaje? Nikamwambia baba mimi naona hivi na hivi na hivi. Kiukweli akaanza kuchanganyikiwa, mamangu pia akachanganyikiwa.
Mm.
Kwa sababu ikawa ni hali ngumu sasa kuona huyu mtoto ni wa namna gani.
Mm.
Halafu ikanipa changamoto kwamba hata wale watu mtaani walipojua kama naweza nawaona, wakawa wanahisi kama huyu anawezaje kutuona?
Mm.
Je, yeye ana nini?
Kwa hiyo ukaanza kuwa na maadui.
Ehe. Je, yeye ana nini alichokuwa nacho? Wakati huo nina babangu mkubwa ambaye katika familia yangu amelelewa na bibi yangu. Tuseme ameishi muda mrefu na bibi yangu aliyemzaa baba yangu. Kwa sababu bibi yangu alikuwa pia pale stereo. Kwa hiyo alikuwa anaishi na bibi pale nyumbani kwake mpaka anaoa, anaachana na mke sijui nini, anaishi maisha yake pale. Na yule babangu mkubwa alikuwa ni mshirikina na alikuwa na majini.
Mm.
Kwa mpaka anaondoka kwa bibi ana hayo mazingira. Hasa naye alikuwa amehamia mtaa ule ule ambao tunaishi.
Mm.
Na alikuwa akinipenda sana mimi. Naye alianza kuona hivyo vitu kutoka kwangu na akawa naye pia anatafuta kujua kwamba huyu mtoto ni nani. Sasa unajua nikatengeneza maadui kwamba ikafika muda wakawa wanatafuta sasa namna ya kuniondoa. Kwa changamoto pia ikaongezeka kwangu. Tulikuwa tunasali Mashahidi wa Yehova. Tunaweza tukaenda kanisani. Sasa tangu nilivyoanza kuona wale watu wa pale nyumbani, wa mazingira ya nyumbani, maisha pia nyumbani yalibadilika sana.
Mm.
Yakawa ni magumu kupitiliza. Sio magumu kifedha, magumu kwa changamoto.
Mm. Changamoto yani ya.
Zilianza pale, yani ni kama movie.
Mm.
Ingekuwa ndo kipindi hichi vyombo vya habari vipo kila kona, nadhani pale ingekuwa inaitwa nyumba ya maajabu.
Mm. Yeah.
Yani pangekuwa ni penye maajabu ya tofauti.
Ilikuwaje?
Kwa sababu nakumbuka siku moja tukiwa tumekaa, tumetoka kanisani, tunarudi kutoka kanisani, tumeenda vizuri kanisani, tumefunga milango yetu na funguo tumeondoka nazo. Tumemaliza ibada mida ya saa 12, bai kurudi ni kama saa 12:30. Unajua saa 12:30 kama kijijini labda ni muda ambao umeenda tofauti na miaka hii.
Mm. Mm. Mm.
Zamani hapo ni muda umekuwa tayari kama tuseme ni kama usiku saa 12:30.
Mm.
Kwa hiyo tumefika nyumbani tukakuta mazingira ni tofauti kidogo. Na mlango umefungwa hapo. Na geti tulifunga. Tumefungua kuingia ndani. Mama anashangaa kuona sehemu ambayo anataka andae chakula, unga hakuna. Akiwa anastaajabu hayo, baba ameenda toilet. Anafika kule anakuta tulikuwa tuna debe tunaweka unga kwenye debe fulani hivi ya bati yale. Anaenda kule anakuta unga wote upo chooni.
Du.
Ushamwagiwa chooni na debe lipo pale chooni na milango tulifunga.
Kwamba waliingia huko wakafanya yao.
Sasa kile kitendo kilimshangaza sana baba. Ikabidi atoke mbio kuja kumuita mama. Kwenda kuangalia unga chooni. Tunafanyaje? Ikabidi akimbie mara moja kwa baba mmoja alikuwa anaitwa Mgogo. Tulikuwa tunasali naye pia huko Mashahidi wa Yehova, akamuita.
Mm.
Ndugu, njoo uangalie. Kufika pale nyumbani akastaajabu, akaangalia, akaona inawezekanaje? Baba anasema anashangaa na mlango tulifanyaje?
Tulifunga.
Tulifunga.
Mm.
Sasa kama mlango ulifungwa, hivi vitu vimetokaje?
Mhm.
Jibu likawa hakuna.
Majirani kiukweli walishangaa tu, wakaisha kumshauri baba, haiwezekani hali ukiangalia na mazingira ya mtoto inabidi lazima ufanye nini, uchukue hatua. Na kifupi sisi tulikuwa hatubanwi kuenda kwa wataalamu tofauti na makanisa ya kilokole. Mashahidi wa Yehova wanaruhusu, lakini wanazuia kupiga ramli. Sasa baba hawezi kupiga ramli kujua ni nani kafanya hivi. Lakini anawaza moja kwa moja inawezekana ni kupitia haya matatizo ya huyu mtoto. Sasa akaanza kuamini kwamba kuna vitu vinaendelea katikati hapa. Kwa hiyo akaanza kukabiliana na nini, na ile changamoto. Nakumbuka alimtafuta mganga mmoja kutoka huko Tukuyu huko. Yule baba alipofika kuja kuniona tu hivi, hatujui aligundua nini akiwa ameandaa dawa. Akasema mimi siwezi kazi, naomba nifanyaje, nirudi. Baba akamwambia sasa itakuwaje? Akasema hapana, wewe usihangaike, hata kama nimeumiza hela usihangaike. Baba akampa nauli yule mtu hajanisaidia kitu chochote, akawa ameondoka. Pia hicho kitu kikampa mawazo sana, kuna nini katikati ya hili swala.
Kwamba kuna nini?
Wakati huo ikapita nadhani kama wiki mbili tatu, pia tukawa tumeenda tena kanisani kwa mara nyingine. Tunarudi nyumbani tukakuta mama yangu alikuwa anauza mchele, maharage nini sokoni. Tunarudi tunakuta yale maharage, alikuwa anaweka maharage nyumbani debe, madebe mawili mangapi. Tukakuta yale maharage yote na milango imefungwa, yapo pia shimoni. Kwenye shimo ambalo ni la maji. Ujue tulikuwa tuna bustani, tunalima mboga mboga na nini. Kwa kulikuwa kuna maji ya kumwagilia zile mboga. Na kulikuwa kuna kisima cha maji, kwa sababu pale palikuwa ni mkondo wa maji, kwa kuna kisima kina maji mengi sana. Kukuta yale maharage yako yote shimoni, kwenye lile shimo la maji. Na yameoza kama yamekaa sijui miezi mingapi. Eneo lote la nyumbani linanuka, vyura vyote yani mle ndani hadi vyura vimekufa kwenye kile kisima.
Si mchezo.
Lile tukio pia likamshangaza baba. Akafikiria inawezekana, yani unajua alianza sasa kuwa kama ni mtu mwenyewe amechanganyikiwa. Akaita tu watu wakaja pale wakaangalia sasa unajua unapopata tatizo kila mtu anakupa ushauri wake anao ujua yeye. Na ukiniangalia mimi nikawa sasa ni mtu ambaye kama akili yangu haiko sawa. Kwa sababu muda mwingi nilikuwa nadondoka. Umeona? Baada ya kutoka lile tukio kweli waliacha vile vile kwenye kile kisima. Baba akatafuta watu wakaja wakasafisha kile kisima tukaacha kukitumia. Akawa amechimba kisima kingine tena.
Kingine.
Kuchimba kisima kingine tumeendelea na harakati za mimi kutibiwa. Akampatikana baba mmoja ambaye ni kanisani pale pale, akaanza kunitibia, alikuwa anaitwa Mzee Mwakitalima. Akawa ananitibia, ananichukulia dawa, anasema hichi ni kifafa, niende huko bonde la Usangu nikachukue dawa, yani hizo dawa ni kiboko.
Okay.
Akasema mimi nashirikiana na kuna ndugu mwingine alikupo Isanga, Tito, tutaenda huyu tutamsaidia na atapona, usiwe na wasiwasi. Kama ni wachawi, mikono ya wachawi, kama ni nini, yani hapa inafanyaje?
Inapona na kuisha.
Yani inaisha. Umeona? Sasa siku hiyo wamediscuss tu, nikiwa nimelala nikaona kundi la watu limekuja usiku, nimelala hapo.
Nyumbani.
Kundi la watu limekuja na ni wote ninawafahamu. Na wakiwa wameongozana na babangu mkubwa.
Babako mkubwa yule.
Hasa namuona kabisa babangu mkubwa akiwa ameongozana nao. Ile hali pia ilinichanganya nikiwa namuona babangu mkubwa afu ni mtu ambaye ananipenda, nikawa kama nipo usingizini sasa nimelala. Naamka asubuhi nikamwambia baba ile hali. Nimemuona fulani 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 wakiwa wamekuja usiku. Baba akasema haiwezekani bwana. Nikamwambia ni kweli. Sasa huwezi ukatoka kuambia watu jambo kama hilo. Alafu wao ni watu wazima. Sasa mimi si ni mtoto, nilikuwa nachukulia tu kawaida, ninamsimulia nilichokiona. Akamuita pia huyo mgongo akamsimulia. Baba, na pale kwetu kulikuwa kunasifika Mtaa ule mchawi sio kunasifika mpaka leo, ni mji ambao haunaga maendeleo.
Mji gani huo?
Ni Ilemi.
Okay.
Mbeya Ilemi. Ni mji usiokuwa na maendeleo. Yaani ile sehemu tuliotoka sisi ukienda mpaka sasa hivi huwezi kukuta yani hata barabara inarekebishwa wala nyumba ulizoziacha miaka ile ndio utaenda utakuta hali ile ile. Na zaidi zaidi vijana tu kuharibikiwa na nini. Palikuwa panasifika uchawi, akasema inawezekana haya mambo ni kweli. Na hizi changamoto anazozipitia mtoto inawezekana ni kweli. Hapa kuna kitu cha kufanya. Sasa tunafanyaje ndugu? Baba akaanza kutafuta suluhu la hayo matatizo. Sasa tukiwa tunaendelea na hiyo hali ya baba kuhangaika kutafuta suluhu, huyo Mwakitalima anaendelea kufanya ni kunitibia. Akiwa anaendelea kunitibia, sasa nikawa na changamoto zimezidi. Wakati mwingine baba anaweza akatoka, babangu alikuwa anafanya biashara kwenye soko la Mwanjelwa. Kabla alijaungua tuseme lile soko kubadilishwa sasa hivi. Alikuwa na maduka pale ya nguo za mtumba na nini, alikuwa na vijana wanamuuzia hivyo maduka tu. Kwa hiyo alikuwa anaweza kutoka, unajua kipindi cha nyuma kidogo walikuwa na hifadhi hela, unakuta wao wenyewe ndani dukani. Kwa hiyo anaweza akatoka na hela nyingi dukani, anashika kwenye briefcase. Anaweza akatoka na hela, akifika ndani briefcase halijafunguliwa, hajafanya nini, anakuta hela hakuna.
Washachukua.
Anakuta hela zishachukuliwa. Hilo tukio kwa mara ya kwanza lilimstaajabisha. Na anafika nyumbani anakutana na mimi nimeanguka. Nimezimia. Unajua nilikuwa nikizimia wanachanganyikiwa sana kwa sababu nachukua muda mrefu sana kuja kupata ufahamu. Kwa siku hiyo nikiwa nimeanguka, nimepoteza fahamu. Nikajikuta nipo eneo tofauti kabisa na mazingira ya nyumbani. Ile sehemu niliyokuwepo nimehisi kama porini, yani kama msitu fulani hivi. Lakini sehemu tuliopo ni kama ina uwanja, yani tuseme unaweza ukalingana na uwanja wa mpira.
Uko peke yako?
Nipo na watu hivi, watoto wengi na watu wazima. Sasa pale nikawa naona sura ya marehemu bibi yangu aliyemzaa baba. Na alishafariki. Naona na babu ambaye alikuwa anajifunika koti jeusi kama kofia hivi nyeusi. Kwa yani koti limemfunika kote. Sura siioni. Lakini ikiwa namuona yule babu na bibi na wale watoto wakiwa ni wengi, nikawa napelekwa sehemu naambiwa kula chakula. Hasa wananipeleka mazingira ya kula na watoto wako wengi. Naambiwa kula chakula hiki. Hasa nimefika kwenye lile eneo la chakula, naona chakula wanachokula ni chakula cha tofauti. Na huku nyumbani sijawahi kula, nasikiaga tu damu zipo, lakini unajua kitu damu ni kizito. Hasa nikawa naona napewa kama sinia limejaa damu na chakula, yani kama zile pumba, yani kama zilizofinyangwa finyangwa, yani zimekanda kanda, yani kama zimepikwa. Ndo naambiwa kula. Kwa ni kitu ambacho kilinipa ugumu kwenye ndoto hapo nimelala. Kilinipa ugumu kula. Nikajikuta yani siwezi kula, nikaanza kulazimishwa kula kile chakula. Nikalazimishwa sana kula kile chakula, sitaki. Nikiwa nakataa kula kile chakula nilifungwa, yani kwenye ndoto nilifungwa miguu, yani nilikuwa napewa mateso, yani kama kichwa chini miguu juu. Yani kama napigwa nabebeshwa vitu vizito, yani nilipitia mateso kwa kweli kwa usiku huo mmoja. Na mpaka nafika napelekwa kwenye kile chakula, nikaambiwa umeona ukila utaenda kukaa sehemu ile, naoneshwa yani hiyo sehemu yani ni nzuri napendeza. Alafu naambiwa unaona utakuwa mkubwa kama yule. Nikimuona mtu aliyekaa pale simjui, lakini ni mtu ambaye yani amekaa sehemu nzuri navutia. Alafu ni mkubwa. Nikawa hasa walivyoniambia ile hali nikasema kwenye ndoto kweli nikala. Nilivyokuwa nimeamka na nilisikia maumivu kweli. Mwili mzima naamka asubuhi naumwa hoi. Yani miguu siwezi hata kuinuka. Yani tumbo langu nalisikia linauma vibaya mno. Nikamsimulia baba pia na mama. Wakasema umemuona Belita?
Nikaambia baba ndio usingizini, yani kwa 1 2 3 4 nikamsimulia kama ilivyo. Kiukweli wakazidi kuchanganyikiwa na ile hali.
Okay. Hapo kwenye hilo eneo wakati unaota ni eneo palikuwa ni eneo la wazi. Hakuna nyumba, hakuna nini, ni porini tu.
Yani ni porini, hakuna nyumba hakuna nyumba.
Aha.
Yani ndani sasa ya hilo eneo sasa ndo naoneshwa hiyo sehemu ambayo imejengewa vizuri, yani unajua imepambwa vizuri.
Hiyo sehemu. Okay. Sawa.
Basi baada ya kutoka pale sasa nikaanza kuwa wale watoto wengi niliokuwa nao, yani ni kundi la watoto hivi wengi sana. Mimi miongoni mwao si ni mtoto, lazima nivalishwe sura za watoto wenzangu. Nikawa naona wale watoto wengi sasa, ile hali ikanifanya nilivyoamka nikaanza kukumbuka mazingira ya shule nilivyokuwa nikikutana na wale watoto. Nimeamka asubuhi siku hiyo naumwa, ndo hali ikazidi sasa ya kuumwa. Hali ilivyozidi ikabidi yule Mwakitalima naye akasema, baba naomba hela unipe kesho nisafiri nikailete dawa. Mimi naenda kuileta dawa, yani huyu mtoto nina uhakika hatakaa sawa. Umeona? Atakaa sawa. Wakati huo nilikuwa naweza nikaanza labda kama ni kuimba, kama ni kuongea peke yangu, inaweza ikafika asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Okay.
Naweza kuongea tu peke yangu venyewe vile. Yaani mimi nakuwa naongea na wale watu, yani wewe unaniona huwezi kuelewa ninachokiongea.
Ah, ulikuwa unaongea na hao watu.
Yani najikuta muda wote napiga story, yani naweza nikaongea kama naongea na mtu hivi, unanisikia tu. Napiga story, naweza nikaimba, yani hivyo wakawa wananishindwa kunielewa. Yani mtu kama kichaa fulani. Kwa hiyo akawa anahisi huyu tayari aishakuwa kichaa, kwa sababu kuna rafiki yake mama hapo hapo nyumbani alikuwa anaitwa Pili. Rafiki yake mama Pili na huyo Pili. Pili huyo alipata huo ugonjwa wa kifafa ukampelekea kwa kama chizi. Kwa hiyo anaweza akakaa anaongea peke yake, anachezea vitu na mimi wakanichukulia Ehe.
Hivyo hivyo. Wakati huo shule uendi.
Ehe.
Ah.
Sasa wakanikaribisha, wakaniweka karibu na yule Pili, tukawa kama tunaongea wote. Sasa wanaona wote sisi ni wenda wazimu, akili hamna kichwani, umeona? Na Pili alikuwa na ugonjwa huo wa kifafa ukampelekea mpaka kupotea akili. Kwa hiyo wakajua na mimi ndo naelekea kule.
Unaelekea huko.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo mama na yule mama Pili na familia ile tukawa marafiki sana, wakitafuta namna ya kutusaidia.
Okay.
Ehe, lakini mimi kumbe ilikuwa ni tofauti na yule Pili.
Pili.
Nilikuwa nikipata muda wa kwenda shule, nikijisikia nafuu naenda shule. Na muda mwingine nilikuwa naweza nikaletewa masomo waliosoma wenzangu. Mtoto wa yule mama Pili tulikuwa nasoma darasa moja ya Aziza. Kwa hiyo anaweza kaniletea nikanukuu, nikaandika. Nikikaa nyumbani naandika vizuri na nikienda kufanya mtihani silingane na mtu ambaye alikaa darasani.
Unafaulu vizuri yani.
Nafanya vizuri kuzidi.
Okay.
Kwa hiyo basi nikawa naendelea na hiyo changamoto, lakini ikafika siku tena nimelala. Nikiwa nimelala usiku nikaona kundi la wale watu wanakuja usiku nilipolala.
Okay.
Timu ile ya wale watu wachawi sasa. Wanasema lazima tuchukue kitu kilichomo kwa huyu. Sasa mimi nawasikia. Wakasema hivi, sasa kama wanamwambia babangu mkubwa, kama wewe umeshindwa, sisi tunawezaje kukipata?
Wapo ndani.
Kwangu kitandani kwangu wamenitanda hivi.
Okay.
Akawaambia ndio maana nimeamua kuwaongeza nyie ili tuongeze nguvu kwa ushirikiano, tutakuwa watu wakubwa.
Mzee huyo.
Sasa nikiwa naona yani unajua walikuwa wakihangaika kutaka kunifikia sasa wakati huo. Kilikuja kitu kama upepo mkali sana. Yani mkali, yani nilikuwa naona kama vile watu wanaopeperushwa sijui, yani kwambiaje, yani wanapeperushwa, yani sielewi, yani hivyo yani mpaka wanatoweka kwenye mazingira yale ya nyumbani.
Kama kuna tsunami.
Afu nikaona sura ya bibi yangu na yule mtu. Nikaamka usingizini nikamwambia baba. Baba akalistajabu lile, akawa aamini. Sasa kesho yake nimelala. Nikaota tena nimelala usingizini namuona babangu anakuja. Babangu alikuwa na tabia ya kukaa kifua wazi. Akiwa anakuja anachezea tumbo. Sasa nikaona baba mbona anaingia chumbani afu anachezea tumbo, si tumelala? Anaingia, mimi najua ni baba. Kadri alivyonisogelea kuja nikaona ananikaba. Yaani alinikaba kooni, yani Kaba vibaya mno. Kuja kutamaki sio baba, ni yule babangu mkubwa. Alafu sura yake yani imebadilika, yani kama vile kaoza upande mmoja, yani ni wa ajabu vibaya mno. Yani kwenye sura ya ajabu ambayo nimeiona ilinichanganya sana. Na niliamka asubuhi, nilikuwa napenda kwenda kwake kwa sababu ananipa hela. Kwa hiyo nilikuwa nampenda, unajua mtoto anadanganyika na vitu vidogo. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nampenda kutokana na alikuwa ananivuta kwa vitu vidogo vidogo. Nilipoamka asubuhi, nakumbuka tukio alilolifanya na nikamsimulia baba. Nikaamka nikamfuata tena yule yule babangu mkubwa. Kufika pale, lile nililokuwa nimeliona usiku nikimuona linapotea.
Okay.
Najisikia tu kumuona ni mtu wa kawaida namfurahia. Yeye kuniona akawa anacheka. Jambo mwanangu, ambia si jambo. Ehe, umetoka nyumbani huko usalama? Umekuja kunisalimia? Nimekuja kusalimia, akanipa na hela.
Ushasahau.
Nishasahau. Lakini nikirudi nyumbani nakumbuka.
Okay.
Umeona? Basi wakati huo akakutana na baba usiku. Akamwambia mdogo wangu, akawa anacheka. Akamwambia mdogo wangu, najua tatizo linaloendelea nyumbani kwako unalijua, lakini hutaki kuja kwangu. Sasa baba si alishajua kama huyu sio mtu mzuri. Akamwambia sitakuja kwako wala sitakanyaga nyumbani kwako. Akaondoka baba akarudi nyumbani. Akaja akamsimulia mama. Alivyomsimulia mama akamsimulia na yule Mwakitalima. Sasa ndo akanipa dawa kama kinga. Kwamba zile dawa zikae sijui ndani huku na huku, zikae hawataingia tena hawatakuja tena hao watu, hautawaona tena.
Kwamba hawatakuja.
Alivyonipa zile, alivyoweka zile dawa akaniwekea na dawa za kunywa. Alivyoniwekea dawa zile za kunywa, kesho yake tumeenda kanisani, ndio siku hiyo ametega zile dawa zake ndani nyumba nzima nani. Tumeenda tena kanisani. Tunarudi tukakumbana na lile lile tukio tena. Mboga zilikuwa zimelimwa hizi Chinese sijui nini, zimelimwa zote, zimechumwa, zimerudishwa shimoni, zimeoza zote. Baba kukuta vile sasa ile hali ikaanza kumchosha mama. Mama alikuwa na pressure, unakuta saa nyingine akiona tu anajisikia kuanguka pressure. Sasa ikawa sasa ni lazima kutafuta ufumbuzi zaidi wa hili tatizo, kwa nini inakuwa hivi? Na wale watu wanachotaka kwa mwanangu ni kitu gani? Hawa watu wanachokivizia kwa huyu mtoto ni nini? Wakati huo nakumbuka baba alikuwa anahangaika kujenga nyumbani, alikuwa anajenga nyumba nyingine pale nyumbani ya kisasa zaidi.
Ndio.
Alafu alikuwa anachimba choo cha kisasa. Unajua zamani ulikuwa ukijenga choo ambacho umeanzia chini zege mpaka juu kuja kujenga hichi, tuseme vyoo vya kisasa unavijua. Ilikuwa ni kitu cha ajabu, watu wanakushangaa. Kwa alikuwa anaonekana kama ni mtu mwenye hela. Ameanza kujenga kile choo chini, amejenga, amekimaliza kabisa, kiko full, hakina shida yoyote. Lakini usiku kwenye mida ya saa 6 tumelala tukasikia kishindo cha ajabu, nyumba nzima inatetemeka. Kurudi kutoka nje kuja kuangalia lile shimo, choo chote kimeshuka kuanzia matofali ya juu mpaka mle chini, yani amepigana pigana, yani kama mtu alikuwa anavunja vunja yani. Sasa kila mtu yani ikawa ni vitu ambavyo yani mauzauza.
Mauzauza. Inaitwa mauzauza hayo.
Hilo tukio la choo lilikuja kama mara mbili hivi. Linakuja kwa namna hiyo. Akaacha baba akazila, akasema basi tutaendelea kutumia hiki tulicho nacho. Siku hiyo ikapita. Sasa nilikuwa napenda kuongea na dada mmoja, ni sasa hivi ni mkubwa mwenzangu, alikuwa rafiki yangu mtoto. Alikuwa anaitwa Neema, alikuwa ni mlemavu wa ngozi. Tukiwa tumekaa nilikuwa nampenda sana yule, alikuwa rafiki yangu sana. Nyumbani nilikuwa naongea na yule, nilikuwa saa nyingine siwezi kuongea na mtu yoyote mbele yangu zaidi ya baba na huyo Neema. Tumekaa, baba ametuacha sasa tupike chai. Unajua ulikuwa na tahadhari na mimi kukaa sehemu za moto kwa ajili ya kuanguka. Kwa hiyo nimemwita Neema, tulikuwa tunachemsha chai, tuko mimi na baba na huyo Neema. Sasa baba akawa anataka kutoka kwenda kwa rafiki yake huyo mgogo ambaye wanasali wote, ili waende sehemu kwa ajili ya kufumbua ufumbuzi wa hilo tatizo. Nikiwa nimekaa nachemsha chai nikajikuta tuna sijui nilikuwa nataka nikamuulize nini baba ndani. Sijajua kama ametoka.
Nikawa naenda ndani naita baba baba. Sasa naona mlango wa chumbani kwake uko wazi na kuna pazia, naona zile pazia vya zamani vya kuangaza angaza sana. Nikawa naona kama mbona kuna kibatari, afu ndani kwetu mbona hamna kibatari, huko chumbani inakuwaje? Nikaita baba baba, kimya. Nikaita baba kwa sauti. Sasa baba si ndo alikuwa anatoka, akasikia, akatoka mbio, anarudi, akajua huku mimi nimepatwa na janga. Alipofika namwambia baba, kuna nini? Nikasema nimeona huko chumbani umewasha kibatari. Akasema kibatari eh. Akaingia chumbani akakuta katikati ya nguo kimeanza kama kimoto, yani kama mtu ametupia moto umewaka, umeanza kuwaka, yani kama kamshumaa kanavyowaka vile. Na kilikuwa ni vitambaa ambavyo tunatandikaga kwenye makochi. Akakitoa kile kitambaa akaja nacho sebleni akakikanyaga kanyaga akakisigina, moto ukazima.
Mkazima.
Akasema wewe umeingia na kiberiti. Nikasema baba hapana. Akasema wewe utakuwa umeingia na kiberiti. Nikamwambia baba hapana, mimi sijaingia chumbani. Ndio kwanza nilikuwa nakuita. Akasema haya nendeni huko msiingie tena humu ndani. Akafunga mlango, sisi tukaendea jikoni. Yaani ile baba anatoka getini, hajafika mbali na sisi tunaingia mlango wa jikoni tulikokuwa. Tukasikia moto umelipuka kama mtu kamwagia petroli. Yaani moshi umetanda. Sasa naye baba huko ndo akaona. Akatoka mbio kuja kurudi kukuta ndani, yani moto umewaka kama pamelipuliwa.
I see.
Anza kuzima purukushani za kuzima ule moto. Zima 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 ule moto, zima. Zima na wewe, zima na wewe, zima na wewe, zima na wewe. Moto uliwaka mpaka ukateketeza kila kitu chumbani. Alafu ukazima. Mamangu akasikia akiwa huko sokoni na mle ndani aliweka hela za biashara yake.
Ni chumbani tu?
Chumbani tu, hakuna sehemu nyingine iliungua.
Oh.
Yaani chumbani tu.
Si mchezo.
Umeona? Chumbani tu. Baba akazima ule moto. Zima ule moto watu, zima ule moto ulivyounguza vitu, nguo nini, lakini kasoro hela zikuungua. Kikawashangaza watu. Hela hakuna hela iliyoshika moto. Hela mama alizikuta vile vile kama zilivyo. Watu wakashangaa. Yaani mle ndani, kwa hiyo ikawa ni sehemu ambayo yani kale kamtaa inawashangaza tu watu. Yaani watu wanaishia tu kuja tu. Unajua watu wanaishia kuja kukushangaa na kusema hapa patakuwa pana shida lazima.
Kama filamu yani.
Yani nadhani ingekuwa ndo kipindi hiki mitandao ya kijamii ni mingi, na kipindi kile ilikuwa tu ni Radio Tanzania. Ilikuwa ni Radio Tanzania. Sasa lile tukio pia likawashangaza. Na mimi hali yangu pia ni mbaya. Baba akawaza kuna nini kinaendelea hapa. Lakini ikakosekana majibu. Likaja tukio lingine la moto tena likajirudia. Wakati huo mimi nikawa ninatamani, yani sasa moyo wangu ulikuwa tulikuwa mkabala na kanisa haya ya Kilokole. Walikuwa wakiomba, nilikuwa najisikia kama kuumia kwenda, natamani niende nikaone kile kinachoendelea mle ndani ni kitu gani. Na mle ndani mlikuwa siku hiyo walikuwa wanaonesha picha la Yesu na la ili namba 66 sijui na nini. Ndio watu wanakuja kuwaonesha ni habari za namba 66 itakapokuja kutokea, mateso ya wachungaji wanaoyapitia, wanawaelimisha washirika kanisani. Nikajisikia kwenda, nikafunga mlango, maana tulikuwa nakatazwa kwenda kwenye hayo makanisa. Nikatoroka, nikaruka ukuta, nikaenda kuangalia. Maana mimi nilikuwa nafungiwa. Nikafika pale kwenda kuangalia, niliangalia ule mkanda. Yaani kila nikiangalia naona kama kichwa changu kinazidi kuchanganyikiwa, naanza kurudisha matukio haya huku yanayoendelea. Nikajisikia kama nachanganyikiwa. Nikiwa naendelea kuangalia, nasikia moto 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 moto, maana nakuta hii watu wanaenda mbio, wanakimbia njia ya nyumbani. Sasa na pale tulipo si ni jirani sana na kanisa, naona moshi kama unatokea eneo la nyumbani. Ikabidi nitoke mbio. Naenda watu wote kanisani kutoka, moto umewaka chumbani kwangu. Na milango tulifunga, tujapika, tujafanya nini. Cha kushangaza uliwaka ule moto, uliungua kitanda changu tukiliungua. Pale pote godoro langu lote ninalolalia na nguo zangu zote, lakini za wengine zilibaki hazijaungua.
Na moto ulikuwa ni mkubwa chumba kizima.
Walimwagia, unajua kule kuna vumbi. Mwagia maji, mwagia sijui udongo, moto mpaka uliungua ulivyo. Yaani walikuwa wakimwagia maji kama wanauzidisha. Umeona? Mpaka ulivyomaliza kuunguza ukazima.
Kwa ni nguo zako tu.
Nyumba haijaungua, nguo zangu na godoro ninapolala.
Du.
Yani ikawa ni ngumu. Yani kwenye familia yetu kifupi ilikuwa ni, yani tulianza kupitia, yani tulikuwa tunapitia mambo magumu ambayo yalikuwa yanatuumiza. Yani hasa wazazi, kwa sababu mimi siwezi kusema nilikuwa naumia sana kwa sababu wao, mimi labda kuumia kwangu ni sasa hivi ukubwani nikiyakumbuka ndio yanaweza kuniumiza kwamba nakumbuka yale mateso ambayo waliyapitia wakati huo wazazi. Kwa hiyo baada ya kutoka pale baba akawa pia hana majibu ya afanyaje. Nilianza nikikaa hivi naweza nikaa, yani mimi hata kama unatokea msiba naweza nikalala na maiti ya huyo mtu mpaka asubuhi kuna kucha. Niseme baba, leo kuna msiba, leo nimelala na fulani, wanajua tu kesho hapa kimeumana, kesho kuna msiba, unaenda kuliliwa mtu.
Yaani ulikuwa una maono.
Yani mtu yule ambaye ni wa karibu yangu wa familia ndani, lazima, na hata kama simjui, basi naweza nikashinda nalia kuanzia asubuhi mpaka taarifa zitakavyokuja kwamba kuna tatizo limetokea. Wanaweza kujua, ndo na moyo wangu unafanya kutulia. Na siku hiyo nimelala nikawa naona bibi yangu marehemu, alikuwa ni bibi yangu si mkubwa kwenye ukoo wake na baba, alikuwa anaitwa Mama Tabu. Nimelala nikalala na maiti ya yule bibi yangu na usiku nimelala nayo.
Kwenye ndoto.
Impata yani kwenye usiku wa kawaida, yani mimi namuona, yani naona kabisa ile maiti ilivyo, napata nayo shida. Silali usingizi, siwezi kuwa na usingizi. Unaweza ukasema labda ningekuwa napata neema ya kusema naweza nikajua anakufa kwa njia gani, nikazuie hivyo, kwa sababu tunaamka asubuhi namsimulia baba nimekumbana na hiki na hiki na hiki, na ndo asubuhi hiyo yule bibi yangu anapata ajali ya gari, anagongwa. Anafariki papo hapo bila yani hakuomba maji wala kufanya nini. Na ni vile vile nilivyomsimulia baba kwenye ile tukio la ndoto kwamba nimeona akiwa ametoa damu sehemu fulani na fulani.
Hiyo ni kama movie moja hivi ya kizungu. Yaani mtu akilala anaota ambacho kitakuja kutokea mbele.
Kwa hiyo mimi ni changamoto ambayo ilikuwa inanisumbua. Namwambia baba, nimeona hiki na hiki na hiki baba. Inabidi asubirie atamuona, atapokea. Yani akiwa anajiandaa kwenda sasa kaangalia nyumbani kwao kimetokea nini, kwa sababu ndipo alipokulia. Anakuja kuletewa taarifa za msiba kwamba mama fulani amefariki, mama yako amefariki. Baba akaenda akalia ule msiba akarudi. Kwa nikawa naona vitu vingi. Yani mimi huwezi kukaa na mimi kama ni mtu mchawi. Kwanza anahisi kama mimi ni mchawi zaidi. Yani anatafuta kujua hichi kitoto ni kichawi. Umeona? Kwa nini kinaweza kuona mimi nilivyo? Umeona? Ehe. Kwa hata wale timu ile ya wachawi sasa ilikuwa inapambana vita, lazima wanipate. Sasa walikuwa wanafanya nguvu ya kutaka kuniua.
Okay.
Umeona? Walikuwa wanafanya nguvu ya kutaka kuniua. Sasa ikawa ni changamoto. Siku moja nimekaa na kwa mama yangu alikuwa anafanya fanya tu kazi za kudeki na nini na nini. Mimi nimekaa nyumbani, palikuwa si mafundi wanaendelea na ujenzi. Nikawa nimekaa, nikawa nasikia kichwani mwangu natamkiwa neno, yani najisikia kama kuhisi kama kuna kitu kinakuja kwangu, lakini sijui ni kitu gani kitanitokea.
Kitu gani?
Yani ni kitu gani kitanitokea. Yani nikawa nasikia kuisikia ile tano, yani naona sijui nasikia ile namba, nikawa sielewi maana yake nini. Yani sasa kumwambia mama nikawa nashindwa. Tamwambiaje? Nikajikuta yani wamefunga geti na kuna wigo mrefu, tuseme hata huu mfupi, hata ukuta huu mfupi hivi. Nikawa nasikia nguvu ya kutaka kutoka pale ndani. Ile nataka kutoka, nikaanza kuimba. Nilikuwa namuogopa mtu mwenye mjamzito. Kulikuwa kuna mamangu mdogo alikuwa anaitwa Bahati. Nilitoka pale ndani, niliruka ule. Yaani mimi ukuta nilikuwa naruka kama natembea. Yaani napita kama ni hapo ukutani. Niliweza nikaruka ule ukuta, mama kutoka kupiga kelele, jamani nisaidieni. Watu kuanza kunikimbiza, yani nikimbize umbali mrefu, yani wakanikimbiza tuseme unaweza ukafika hadi pale stendi niliposhuka. Bahati na kuungana na mamangu mdogo mbele, ni mjamzito huyu.
Ndo nguvu zikaniisha pale nikaanguka. Wakaweza kunikamata wakanirudisha nyumbani. Wakanifunga. Sasa hapo hamna kutoka. Inabidi nikae chini ya uangalizi na mtu yote chooni nasindikizwa. Nitakachofanya chochote nashikiliwa. Kwa hiyo nikawa nimeendelea na ile hali. Sasa ikafika siku sasa lazima nitoke. Kumbe maana ya kule kutoka ni sasa kuwa sijui mganga wa kienyeji hapo. Umenielewa? Tukio hilo limenikuta, ilikuwa sijui siku ya juma ngapi, kama sikosei ilikuwa kama sio Alhamisi basi Ijumaa. Na tulitoka kanisani. Kutoka kanisani tumefika nyumbani, tumepumzika, nikawa nimelala, nikawa naona kama kichwa changu hakisa. Yaani yale maneno ya kutoka bado yananijiria kichwani kwangu. Siku hiyo nipo na dada yangu nikaruka ukuta pia nikaondoka. Nilipotea takriban wiki nzima wanatafuta. Lakini mimi nipo porini. Kuna msitu mmoja unaitwa Kawetele nyumbani.
Ndio ulikwenda huko?
Ni msituni.
Ilikuwa saa ngapi?
Yaani nimetoroka ile asubuhi.
Asubuhi, yeah.
Wazazi wangu waishaenda kwenye vibarua vyao, mimi nikatoroka. Huku nyuma tafuta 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 kila kona ya kutafuta wajanipata. Hasa wakawa wanawaza wanaenda kutafutia, wakatoa ripoti polisi. Hasa wakawa wanawaza wamuite Ezekiel Malongo, wakati huo ndo mtangazaji Mbeya wa Radio Tanzania. Ni anko wangu. Wakawa wanawaza wamuite yule Ezekiel Malongo wamwambie aweze kusaidia kutangaza kwenye nini, kwenye radio, na pia kumpata kwake ilikuwa ni ngumu. Umeona? Wakawa bado wanahangaika namna watanipataje. Sasa walishakata tamaa na kuzingatia huyu mtoto ana matatizo. Wakawa wanawaza labda wafunge safari, maana babangu mkubwa alikuwa yuko huku Dar es Salaam ni mwanajeshi. Wanawaza wafike huku wamtaarifu. Kipindi hicho hata simu labda za mezani ndo zilikuwepo huko. Wamtaarifu kwamba mtoto amepotea, labda tusaidie huko kwenda kwenye magazeti ili tuweze kutangaza tunamtafuta. Na mimi nikawa niko polini, watu wanapita na waona, lakini mtu hawezi kuniona, siwezi kuongea na mtu. Yaani ninaongea labda naweza nikaona wanyama tu na nini, lakini hamna kitu kinaweza kunifanya chochote. Na nikawa muda mwingi mimi nakuwa karibu na nyoka. Sasa yule nyoka nilikuwa sielewi ana kazi gani kwangu. Lakini muda penye nitakaa popote lazima nyoka awe pembeni yangu. Na wakati huo nilikuwa napitia maumivu ya aina tofauti tofauti.
Ndani ya wiki mbili hizo.
Wiki hiyo moja.
Wewe wiki moja ya.
Yaani naweza nikaumwa labda kama ni vidonda. Vikanitoka kabisa. Nikapitia maumivu makali.
Mwili mzima una vidonda.
Mwili mzima najiona hivi, na sina mtu wakati huo wa kumwambia wala wa kufanya nini, wala wale nilikuwa nasikia sauti ya kunipeleka huko. Yaani sina mtu ambaye naweza kumwambia. Kwa sababu before ya hilo tukio niliweza, manake nilikuwa namuona yule bibi yangu na babu yangu kila sehemu nitakayoenda wako pamoja na waona. Lakini kule nikawa sina mtu ambaye naweza nikamsimulia wala ninaongea naye kwamba naweza nikamwambia kwamba labda naomba msaada unisaidie. Ni mimi mwenyewe yani napitia hizo changamoto. Na naweza nikaoneshwa tu, nikaamshwa tu nikajikuta natembea na naambiwa chukua ile jani. Nasikia tu sauti. Nikichukua hilo jani nikila vinapona muda huo huo, dakika hiyo hiyo. Nakuwa mzima. Lakini nikiamka tena nina maumivu ya kitu kingine.
Au ni kama ulikuwa unaumwa ili kujua dawa labda.
Ndo hata hivyo ilikuwa ni hivyo.
Okay. Huo msitu ulikuwa una umbali kiasi gani kutoka nyumbani na hapo?
Kutoka nyumbani na hapo Kawetele tuseme labda nikuchukulie mfano kwa kule, labda ndo naweza nikawa mwenyeji sana kuzungumzia labda maeneo uanze kuikuta labda Ubungo mpaka kama sio Chalinze, kama basi Mlandizi hivi labda.
Ulikimbia kutoka hapo hadi huko?
Yaani mimi kutembea kwangu ilikuwa kawaida.
Umbali wote huo?
Sijioni, yani kama mimi sijioni kama nimetembea. Mimi sijioni kama nimetembea. Wala sijioni kama nilipita sehemu.
Na ni msitu mkubwa sana.
Kwa anayejua Mbeya nadhani ni msitu ambao hata ukiwa Mbeya mjini unaonekana milimani kabisa, milima inaonekana iko kule.
Unaitwaje?
Kawetele.
Kawetele.
Kuna sehemu moja inaitwa Kona za Mkoa kama unaenda Chunya huko.
Kwa hiyo hapo ulikaa hapo.
Nikakaa mle msituni hivyo napitia maumivu ya aina tofauti tofauti.
Kwa baada ya kupona vidonda ukaumwa nini tena?
Baada ya kupona vidonda nilikuwa nilikuwa nasikia tumbo linawaka moto. Sasa kama vile nilivyokuwa naugua vidonda vya tumbo. Yaani mara zaidi ya pale nilipokuwa napasikia. Na penyewe nikanywa majani mengine.
Ukaambiwa tumia jani hilo.
Nikajisikia nipo safi kabisa. Sina shida yoyote. Nikaja kupata tatizo, nilikuwa nasikia moyo wangu kama unapasuka. Yaani moyo kama yani maumivu yote hayo napitia maumivu yani aina tofauti tofauti.
Hiyo ni siku nzima unaumwa.
Yani naumwa mpaka nitakavyopewa hilo jani la kula. Yatakata. Kama ni kichwa, kama ni yani nilikuwa napitia maumivu yani ya kila aina nasikia kwenye mwili wangu hamna kiungo chenye kupitia maumivu.
Na alikuwa ambaye alikuwa anakuambia chukua jani hilo, unasikia sauti tu.
Simuoni. Yani wakati huo sioni mtu yoyote wala kitu chochote kwamba naweza nikakiambia hata nisaidie. Yani na nikipitia maumivu hayo siwezi kumwambia hata mtu nisaidie. Wakati mwingine naweza nikalala tu siinuki hapo hapo nilipokaa. Yani maumivu ninayapitia siwezi kuinuka, siwezi kukaa, siwezi kufanya nini.
Na hakuna kula wala kunywa.
Hakuna kula wala kunywa.
Ulikuwa usikii njaa.
Hata.
Okay.
Mpaka siku hiyo nimekuja kupatikana shuleni. Kwenye shule ya msingi hapo Kawetele, ulikuwa ukienda katikati ya msitu mbele, ulikuwa kuna kama kakijiji. Sasa kumbe kwenye ile shule kuna babangu mkubwa anafundisha. Katika hiyo shule alikuwa anafundisha babangu mkubwa kiukoo kwa kina baba. Alikuwa anaitwa Mwalimu Mbilinyi. Nikawa nimeanguka, nimepatikana sasa eneo la shule nimedondoka. Katika kushangaa shangaa watu wakaniokota, kuanza kuniuliza na nini walimu wa pale. Nikawa nawaelekeza mimi nimetokea sehemu fulani, ni mtoto wa fulani hivyo, nikawa najitambulisha. Sasa yule babangu akashtuka, mbona kama ni mtoto wa mdogo wangu? Babako amesema ni nani? Ni fulani. Wewe ni mjukuu wa nani? Wa fulani. Ndio kunichukua kunipeleka nyumbani kwake, alikuwa anaishi kwa hapo hapo za shule.
Hapo umechoka kweli kweli yani.
Yaani hapo nipo hoi. Sasa kutoka pale unajua huwezi kupiga simu labda uandike barua kwamba tumempata. Ikabidi yule baba sasa aanze kunipeleka na baskeli kurudisha nyumbani.
Bado kwa wiki nzima msituni.
Ndo anakuja kunikuta nyumbani. Yaani ndo familia kupata unafuu kwa kwamba amepatikana.
Okay. Ulipoulizwa?
Sasa nilipoulizwa ilibidi nitoe maelezo hayo hayo. Kwa hiyo tangu pale nikawa kama ni mtu niliyechanganyikiwa, naweza tu akili kanituma nikaenda nikarudi nimebeba labda roba la madawa mengi. Mtu akisema anaambia hii ya tumbo, hii ya nini, hii ya kichwa. Yaani hivyo. Sasa baba pale ndo akashtuka akasema, huyu labda inatakiwa awe mganga kwa sababu mamangu pia alipata hiyo changamoto ya kutakiwa kuwa mganga, lakini yeye alienda sijui kuna kuomba, sijui kuna kufanya nini, akawa anapewa dawa mpaka leo mama, yani mtu anaweza akawa anajisikia kitu fulani, mama akienda kukutafutia dawa ukinywa unajisikia vizuri.
Mama yako. Okay.
Mamangu mzazi. Akawa anasema inawezekana kuwa mganga kwa sababu mama naye aliandaliwa kuwa mganga akakae polini miaka 5. Sasa wakawa wanaichukua hiyo changamoto kwamba ndo imerudi kwangu.
Kwako umerithi.
Sasa ikabidi waanze kuchukua hatua ya kunipeleka kule mama alikopewaga dawa ya kutulizwa kwamba asiweze kwenda huko miaka hiyo 5. Umeona? Ikabidi aanze kufikiria kunipeleka kule kwa huyo mganga. Lakini bado kwangu haikuwezekana kuweza kunisaidia kwenye hiyo issue. Siku hiyo nikawa nimekaa pia, nikawa na mama ndo sasa ndo narudi kwenye ile tukio, mama alikuwa amekaa anafanya usafi na nini, nimepanda, kuna ngazi ambayo mafundi walikuwa wanajengea. Nikapanda mpaka juu ya ile ngazi nikakaa. Mama anafanya kazi, mimi nikawa naimba kule mwanzo. Yaani naimba hata ninavyoimba sivielewi, lakini najisikia kuimba muda wote. Nikiwa naimba sasa unajua naweza nikaimba afu nikawa nacheka. Yaani unajua yani ile taila ile. Yaani naimba nacheka nafanya nini, mama akawa ananiangalia. Sasa mama akawa anakuja na akaona dadangu akamwambia tayari Kwa sababu walikuwa wakiniona kuna dalili nikizionesha wanajua huyu tayari.
Mm. Mambo tayari.
Kwa mfano naweza nikacheka sana, ukiona nimecheka mfululizo mpaka miayo na machozi, wanajua hapa tayari hatuna mtu zaidi zaidi, waniwahi wanifungie ndani ili nisije nikaleta kashikashi huku.
Mm. Mm.
Umeona? Hasa nikiwa na tamaki hivi, nashuka kwenye ngazi, mama ananiambia shuka mwanangu taratibu. Nikawa namuona mtu ambaye tunafanana sura, yani ni mimi, najiona niko pale chini. Sasa mama akiniambia shuka mwanangu, namwambia mwanao si huyu hapo.
Mm.
Mama ananiambia mwanangu, mwanangu shuka huko chini, na kuomba dada, dada shuka, shuka chini. Basi wakaanza kunibembeleza na dada. Naambia mama, kwani mimi si huyu hapo chini nichukue?
Unajiona pale. Mm.
Najiona mimi sasa. Sasa mimi naona kama mimi siwezi kushuka ila wamchukue yule aliyoko chini.
Mm.
Nikana mama, mimi si huyo hapo, mchukue huyo uende naye. Sasa mama akawa anatafakari nimchukue huyu ne. Akasema mwanangu shuka, ananibembeleza ile kunitaka nishuke pale. Akanibembeleza sana nikashuka. Niliposhuka kwenye ngazi, lakini yule mtu nikitembea naye anatembea.
Anakufuata.
Unajua waliniwekea kiti sebleni kwenye kochi moja kubwa sebleni, ilikuwa ni la kwangu tu. Hasa ili kukaa mtu yoyote ndo pale nalala, ili watu wakiwa wanakuja kuniona wananikuta pale. Akaniambia mwanangu, kwani kuna nini? Akasema mama, kwani huyu hapa? Wakaniambia wameniandalia chakula nile. Na yule akawa anakula.
Mm.
Kila nitakapokula sishibi mimi, hata unipe sahani sita nazipiga zote.
Mnakula wote sahani moja. Ulikuwa unamgusa?
Aka
Okay.
naona naye kama kile chakula nachokula mimi, yani kila ninachofanya anafanya. Nikienda chooni ni naye, nikirudi ni naye.
Ni kama wewe alivyo.
Yani mimi ni unavyoniona ndivyo alivyo yeye.
Mm.
Sasa nikawa namwambia mama, mbona tupo wawili, kwani si tupo mapacha? Mbona huyu hapa mwenzangu anasema nani wewe? Kwa hiyo wakawa wanaona kama lile tukio nimefanyaje? Nimechanganyikiwa.
Mm.
Ni siku hiyo nimekaa naye nikawa na yani penyewe nipo nalala usiku nipo naye, yani hivyo nikicheka naye anacheka, ninachofanya chochote. Sasa wakati huo namuuliza, kwani wewe jina lako nani? Wewe kwani una jina kama mimi? Mbona uko na sura kama mimi? Ujue nilipata nafasi ya kuongea naye.
Mm.
Lakini yeye ilikuwa ni tofauti na mimi.
Mm.
Ndio wakati huo na kuja kujua jini.
Mm.
Nilipata bahati ya kumuuliza jina, akanitajia jina.
Mm.
Alivyonitajia jina, kwani wewe unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Wishel.
Nani?
Wishel.
Wishel. Mm.
Sasa nikawa sasa wewe mbona uko kama mimi, kwa nini na jina lako ni tofauti? Basi tangu pale nikawa sasa mama, kuna mwingine kama mimi mbona? Sasa wenyewe hawaelewi, wanahisi kama ni hayo mapicha picha tu ambayo nakuwa nayaona.
Mm. Ndio.
Sasa nikamwambia kwani wewe unakaaga wapi? Akasema usijali nitakupeleka ninakokaa.
Mm.
Basi nikawa na ile, kwa hiyo akaona kama tayari nishaanza kuzidiwa na kuchanganyikiwa tayari ugonjwa, akasema ugonjwa tayari umfanyaje?
Mm.
Unazidi. Na sasa hapo baba waganga wakawa wanamlia sana hela, kwa sababu kila sehemu wakawa wanataka ufumbuzi wa tatizo langu.
Mm.
Atalipataje? Siku hiyo huyo Mwakitalima akaja akasema kuna dawa nyingine kiboko naenda kuchukua. Alivyoenda kuchukua ile dawa, mimi nikamwambia baba, mbona huyu hajasafiri, mimi namuona sehemu ambayo yupo.
Mwakitalima huyo. Mm.
Mbona mimi namuona yule sehemu anayochukua dawa hajasafiri? Baba akahisi uongo, nikamwambia yuko sehemu fulani. Baba akabisha, yule baba akaja na dawa. Alivyokuja na dawa akanipa, yani nimepata shida usafiri na nini na nini. Baba akamuongeza hela. Alipomuongeza hela akawa amefanyaje? Amenipa zile dawa, nimekunywa bila matokeo ya aina yoyote. Sasa baba ikabidi tangu pale akalifikiria lile tukio, akahisi labda kuna ukweli ndani yake.
Mm.
Akawa amekuja tena ameniandalia dawa nyingine, ameenda sijui kuchukua kwa mganga gani, naye akazileta za unga unga. Alivyozileta sasa, kuna mama mmoja pale nyumbani alikuwa alishahamaga sehemu, alifukuzwa uchawi. Kwa na akawa amehamia pale kwetu, anaishi muda mrefu, ni wakongwe wa pale. Naye miongoni mwa ile timu wamo. Siku hiyo akawa amekuja kuja kubeba zile dawa.
Babangu alikuwa anafagia usiku, alikuwa anafagia asubuhi. Anafagia ile uwanja. Siku hiyo akajisikia tu ngoja nifagie uwanja. Watoto wameenda shule, pambaki na anko wangu alikuwa anakojoa kitandani. Sasa hivi anaishi Tabata huko. Hasa yule anko katika watoto wote waliokuwa nyumbani yeye alikuwa ni mweupe sana. Sasa mimi nilikuwa sipatani na ngozi nyeupe, alikuwa akiwa mtu mweupe kwangu mimi naweza nikampiga vibaya mno. Sasa alikuwa anaweza akaniletea, na yeye alikuwa ananipenda sana na ananionea huruma sana wakati napitia hizo changamoto. Basi sasa nikikaa naweza kusema anko, kwani unataka kula nini? Anaweza akaniambia, naweza nikampiga hata kofi huko. Lakini bado alikuwa ananipenda. Sasa siku hiyo amekojoa usiku. Baba akawa anamchapa, wewe na ukubwa huu unakojoa? Akawa anachapa yule mtoto, anachapa. Sasa yule mama haikujulikana amesikiaje baba anachapa mtoto, akaja mpaka pale ndani. We, akawa anaongea kwa kilugha, kwani unampiga mtoto? Shoni huko mko mwana. Baba akasema nampiga kwa sababu amekojoa. Sasa ujio wake yule mama, baba anamuona amevaa nguo, mimi namuona amekuja bila nguo. Na alikuwa amekuja amejitanda kitenge kimoja hivi na kingine amejifunga, mkono wake umefichika hivi. Lakini mimi namuona yuko uchi lakini ameshika. Na wakati huo naona kwenye dawa kulikuwa kuna chupa hizi za chemikola hizi. Ndio walikuwa wananijazia mle dawa ya mamitimiti wamealoweka na wanakunywa wanaongeza tena maji. Lakini kwenye ile dawa naona watu wanaogelea. Na namuona yeye akiwa kwenye zile dawa anaoga. Nikaona sasa namwangalia pale yuko na baba, anaongea na baba. Lakini mimi naona matukio kwenye dawa ndani kwenye kabati. Baba ameongea naye, ameongea naye, amemaliza. Sasa siku hiyo ndo akasema nataka nithibitishe. Kwa nini huyu mtu yani akapata mashaka. Huyu mtu amesikiaje kama mimi nampiga mtoto? Na asubuhi hii amekuja kutafuta nini hapa nyumbani? Kwa hiyo yule mama akawa anamwaga baba anaondoka. Baba akawa ameshika ufagio wachelewa, ana kama anafagia anamsindikiza kwa kufagia. Yule mama akasema haya haya, anafungua geti naye baba afungue geti adake, anakuta mtu hayupo. Nenda pande zote mbili, kwa mfano usimame kama hapo nje, angalia huku na huku. Haoni mtu. Huyu mtu kaelekea wapi? Maana pale kwetu palikuwa ni kama kauchochoro, hapa ni kanisa, hapa kauchochoro. Kwa hiyo ukienda huku kuna njia ya kutoka na ukirudi huku kuna njia ya kutoka. Kimbia pande zote mbili, hajaona mtu. Ikabidi aende afike hadi kwake. Anafika anakuta hamna mtu, lakini anaona yule mama anatokea ndani. Anamuuliza baba kuna nini? Akasema hamna, nilikuwa namtafuta huyu kijana amekimbia. Akarudi nyumbani. Amechanganyikiwa, akawa anamsimulia mama. Bwana, unajua leo nimekutana na tukio gani? 1 2 3, yule bwana kweli ni mchawi. Mama akasema kweli kweli. Nikamwambia baba, mimi nimeona anaogelea humo kwenye dawa. Alikuwa anaogelea kwenye dawa eh. Sasa umefika muda wa kunipa dawa. Na zile dawa lazima ninywe ya unga na hiyo ya maji na nyingine ya kufukiza, wanaichemsha, wananifunika mshuka, wananifukizia. Wamemaliza kunifukiza, wanipe ile dawa ya unga. Dawa hakuna. Ile dawa ilikuwa ni ya kutapika, ukinywa unasikia kichefuchefu, yani unakuwa kama unajisikia, ndo wanasema ugonjwa, yani unajisikia nafuu. Atafute ile dawa hakuna. Tafuta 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 na wewe hakuna walipoweka. Na dawa zote zinakaga kabatini za kwangu. Tafuta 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 hakuna, ikabidi wachanganyikiwe.
Okay.
Wakaenda kumtafuta huyo mzee. Bwana, ile dawa hamna. Akarudi, mimi sichezewagi.
Mwakitalima.
Yani hakuna mtu anayenichezea, hawezi kuchezea dawa zangu. Yani haiwezekani. Yani akaja pale anafoka, akafika dawa naye haioni. Sasa mimi nikawaambia mbona mi dawa naiona? Wakawa wanashangaa unaiona wapi? Nikatoka mpaka pale katikati ya geti naikuta dawa. Nikamwambia baba, dawa hii hapa. Hii kuangalia ndo wanaikuta kweli dawa. Baba anasema Mwakitalima wamesharudisha, lakini hawajaichezea, mimi sichezewi. Hamna mtu anaweza kuchezea dawa yangu. Hasa nitakunywesha mimi mwenyewe. Wakachukua kwenye chupa wakaninywesha. Wakakoroga ile kwenye kikombe kwa nawechota kijiko wanaikoroga wanipe. Nikasema mimi sinywi hiyo dawa. Wakasema utakunywa, sinywi utakunywa. Ikabidi wanikabe. Unikaba kunimiminia ile dawa, yani nikabadilika. Yani nilimkamata yule baba. Nilimkaba yani kutaka kuua, walikuja watu na watu kunishika, ilikuwa ni ngumu.
Mwakitalima.
Kamata nilimbananisha, unajua kulikuwa kuna mtu yani ile nimembananisha hawezi kutoka, hawezi kuwema.
Na ni mdogo hapo wewe wakati huo.
Lakini nilikuwa na nguvu.
Mm.
Yule jamani, matukio mengine ni ajabu sana. Yule baba yani alipiga kelele, walikuja yani hangaika watoto wake, mwachie baba yetu, baba yetu mke wake sijui nini, piga kelele, watu wanazidi kuja. Baadaye ndo nikamwachia mimi mwenyewe. Alikimbia, kwani alirudi tena kuja kunipa dawa.
Mm.
Akasema basi mimi nimeshindwa, kuanzia leo mimi na mwanao basi. Baba ikabidi ambembeleze. Sasa unajua hela ni kitu kibaya, hela ina tamaa sana.
Mm.
Akambembeleza, naomba unisaidie, wewe ndo kama una moyo wa kunisaidia.
Mm.
Yule Mwakitalima akamwambia baba, sasa kuna sehemu kiboko ambayo unaenda kuchukua dawa. Akachukua hela tena kwa mara nyingine.
Mm.
Lakini dawa ameenda kuchuma, anaokoteza majani kama hapa, anaweza akatembea akaokota, unajua majani ni mengi kule. Akaokota majani tofauti akayaleta hata fuko zima. Mnichemshie, mnifukize, mfanye nini. Nilichoka na ile hali kiukweli ya kunywa madawa. Yaani mpaka nilikuwa nahisi mwili wangu wote unanukaga tu dawa. Maana kila mganga akija ananipa dawa yake. Basi kwa nikamwambia baba huyu aendi mbali kunichukulia dawa. Siku hiyo baba akasema ngoja nimfuatilie. Alipompa tu hela akasema yani hivi sasa hivi ndo nishajiandaa naondoka na kuondoka. Baba kumbe yuko nyuma nyuma anamfuatilia, ndo akagundua kuna sehemu moja kule nyumbani mbele ndo kuna mimaji mipoli mipoli kama majani majani, yani hivi viwanja walikuwa bado hawajajenga enzi hizo. Akaenda namuona kabisa yule anaokota pale, anaokota pale, anaokota pale. Baba kiukweli alipata hasira. Alirudi nyumbani kwa hekima, hakumwambia yule baba. Alipofika, hizi dawa ni kiboko, mtachemsha nini na nini, kampangia pale vya kuchemsha na zingine vijiti vijiti, kampa utafanya hivi utafanya hivi. Baba akasema sawa. Alipotoka tu baba akasema hapa hamna kitu, hatuna matumaini tena. Akaachana naye, hakuweza kumuita tena kuja kunipa dawa.
Mhm.
Alivyorudi tena kwamba yeye anaendeleaje na zile dawa, akasema mnaona hali kama imezidi. Akamwambia basi mimi nimeshindwa. Baba akasema yeye nakushukuru sana kwa kunipigania kwa ajili ya mwanangu. Tukaishiana naye hivyo. Hasa pale jirani mamangu huyu mdogo ambaye alikuwa mjamzito yule, palikuwa pametokea msiba. Huo msiba ulivyotokea, si nikawa ile familia mama yangu mdogo tuseme ni kama ni waiari.
Mm.
Nikawa napatana na ile familia sana. Kwa muda mwingi nilikuwa naenda kushinda pale kama nini, wenyewe wana uwezo wa kuniangalia kwa mzee Mwamloso.
Yeah.
Nikafika pale tukawa tunalia ule msiba, watu wamelia msiba. Sasa unajua si watoto na mimi ni kama mtoto wa familia pale. Wakiwa wanaendelea na msiba kulia, wameshazika. Yaani mimi nikajisikia yani wamezika mamangu mdogo. Alikuwa ni mtoto wa yule kwenye ile familia, alikuwa ni dada yake wa huyo mama mdogo Bahati.
Mm.
Mama mdogo Majuto. Nilikuwa wenyewe wamemuona amekufa, mimi namuona mama mdogo hajafa. Yaani niko kwenye msiba mimi namuona mama mdogo hajafa. Lakini wenyewe mpaka wanabeba wanaenda kuzika, wana mama mdogo amekufa. Umeona? Sasa kile kitendo mama na mama yake mzazi wao wakina mama mdogo walikuwa wameshaachana na mumewe. Kwa hiyo yule baba alikuwa analea watoto wake watatu pale nyumbani, walikuwa watatu na dada zao walikuwa wameshaenda kuolewa watano.
Mm.
Kwa hiyo nikawa naona lile tukio la mama mdogo, namuona wenyewe wanaona amekufa, mimi namuona mzima, likawa linanichanganya.
Mm.
Umeona? Muda huo huo mimi na wale wachawi si wapo pale, nilianguka.
Mm.
Nilipodondoka mbele za watu, wale watu wakaanza kupiga kelele kwenye kinywa changu mimi.
Wale ile kundi lile.
Sasa sijajua walikutana na nini. Kila mtu akaanza kusema tunaumia, si tusamee. Yaani unajua kama ni wewe sauti yako naongea mimi na inasikika ya kwako wewe. Na unajitambulisha kabisa mimi fulani na hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Sasa unajua pale panakuwa na machifu na nini na watu tofauti tofauti wanajua hayo mambo. Wakawa wanawauliza sasa, kwani wewe ni nani? Mimi fulani, unatafuta nini kwa huyu? Unatafuta nini?
Unaongea wewe hapo.
Lakini ni sauti yako na ni wewe.
Mm.
Maana katika kundi lao wanaume walikuwa wawili. Umeona? Sasa unatafuta nini kwa mwanangu? Basi kuna mama mmoja tulikuwa jirani kabisa. Na ni mdogo kwa mama yangu. Mama akamuuliza yule mama, sasa kama wewe mama fulani unatafuta nini kwa mwanangu? Amekukosea nini? Akasema mimi lazima tumpate huyu, hatuwezi tukamwacha. Akasema unaniambia mimi mtoto mdogo? Mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mdogo kiumri kwako, lakini ni mkubwa Kwako.
Mm.
Mama akasema basi kama huyu mtoto nimemzaa mimi, hamtafanikiwa kwa hicho mnachotaka kukifanya kwake. Nikazinduka basi pale ikawa mzozo gumzo, kila mtu unajua ile anaongea ongea, ikabidi sasa wachukue tahadhari na mimi kukaa mazingira ya watu. Wakawa wanajipa tahadhari sana. Ule msiba ukapita, unajua watu pale mtaani, basi ikawa imezuka gumzo na nini, wakawa wanaona na kuna baadhi ya huyo mama katikati yao aliyekuwa amekuja kuiba dawa nyumbani wanamjuaga kama ni mchawi. Wakawa wanasema huyu alifukuzwaga na huyo na sisi hapa tumfukuze tumfukuze. Yani ikawa tafrani. Ilipita kama wiki, likatokea tukio mtaa mzima yakaenea majeneza.
Mm.
Yamechongwa, yani majeneza kabisa limewekwa msalaba, limefunikwa kitambaa chekundu, cheupe na cheusi, mapembe, anatoa damu. Yani ilikuwa hivi, yani kila utakapokutana, kwa mfano kama ni huu mtaa, unaweza ukavuka labda hatua ngapi ukakuta hapo jeneza na mapembe na manini ukakuta pale. Yani ni mtaani hayo mambo yametokea live eh.
Kila mtu anaona.
Kila mtu anaona, sio kama nakusimulia ni story.
Mm.
Yani kila mtu anaona hapo kijijini Iremi hiyo.
Okay.
Ne. Kila mtu anaona majeneza, ukienda eneo la ukikaribiana na barabarani pale unakutana na hayo majeneza. Yaani kunakuwa na jeneza, alafu kunakuwa na mapembe na damu na nini, yani vibuyu hivi, yani kila kona ya mtaa yani ilikuwa pamechafuka, yani hali ya hewa imechafuka mtaani.
Du.
Umeona?
Mbona noma ilikuwa hiyo?
Yaani ingekuwa ndio kama ndio maana sasa ingekuwa kama ndio saizi ndio kile kijiji sasa hivi.
Mm.
Hata serikali ingeingilia kati. Kwa sababu palikuwa pana tafrani kubwa sana pale kijijini.
Okay. Mm. Mm.
Yaani ilikuwa ni tukio la kushangaza. Mnaambiwa mmeenda mmekuta hapa jeneza, mnaenda tena mnaambiwa tena na sehemu fulani ilipo.
Mm.
Kwa hiyo inabidi tena mkimbie mtoke hapa muende mkaangalie sehemu nyingine tena. Unakuta hapa pembe linafuka kama moshi. Yaani ilikuwa yani ni matukio yani ya ajabu.
Yaani si mchezo.
Sasa ni kila mtu ikawa ina mshangaza ile hali.
Mm.
Unaona? Sasa watu wanafanya nini? Lakini suluhu haipatikani. Nani atajitoa muhanga aanze kupambana na hivyo vitu eh? Yaani ikawa ni sintofahamu ya hapo kijijini.
Yeah.
Ikatokea baada ya kuisha hilo tukio, ikaja tukio la mawe. Mmekaa kama hivi hapo hivi ndani, mnakuta mawe yanatokea huku, yanatokea huku. Yaani haijulikani yanayobondwa, ikaonekana kama pale kama majini yamesambaa. Yaani sasa mtu anayeyashikilia ndo hawajamjua ni nani anayashikilia hivyo vitu.
Mm.
Unaweza ukatembea ukakutana na jini, watu wanatembea anakutana, anaweza akatoka anakimbia, jamani leo nimekutana na jini. Labda unajua jini sometimes unaweza ukakutana naye usimuelewe wakati mwingine.
Mm.
Unaweza ukakuta umemuona hana kiwiliwili lakini ni mtu anaongea.
Mm.
Kwa hiyo kile kitendo mtaani ikasambaa ile hali. Siku hiyo likaja tukio la mawe, mtaa mzima watu wanapigwa mawe. Ndani hamna kutoka nje. Umeona?
Ah.
Watu pale mtaani ikawa inawashangaza. Sasa inakuwaje baada ya kuisha tukio la nani la nini la mawe likaja tukio la kimbunga.
Mm.
Kimbunga kilikuja kielewi kimetokea wapi, wakasema leo wachawi wanapigana mtaani, kumechafuka hali ya hewa, vimbunga, mabati ya watu yaliyezuka, nakwambia yani pale.
Yaani sio mchezo.
Jamani ule mtaa sikieni tu maisha mengine. Yaani ule mtaa ulikuwa vurugu. Hapo mimi ndo naumwa niko tabani, lakini walikuwa wanashangaa mimi ndo kila watu mawazo yote wako kwenye nyumba ya fulani kwamba ndo pana mgonjwa yule, watu wote wamekimbia, mama yuko kazini na nini hayo. Kwa fulani kuna mgonjwa.
Mm.
Je, ametoka salama?
Okay.
Na kimbunga kilipitia sana pale kwetu.
Mm.
Lakini wakawa wanashangaa wakifika nyumbani wanakuta mimi sipo, nilikuwa wa kwanza kutoka kuliko wao wazima, niko mbali.
Kwa mabati yame.
Nyumba za watu zilizuliwa sana mabati, wachawi kwa wanapigana nini?
Okay. Mm.
Tukio hilo likaisha. Wakaanza kuunganisha matukio pale mtaani. Kwa kweli ilikuwa ni mtaa ambao unaanza kuogopa.
Okay.
Hasa mimi ilikuwa nikikaa sina ile tabia nikicheka na, kwa hiyo ikafika sasa hata marafiki wanaanza kuninyanyapaa kwamba nikikaa na watu nikiongea hata kama tukapiga story ya kuchekesha sana, nikaonekana nimevutiwa nimecheka sana, wananikimbia wote, najikuta niko peke yangu.
Mm. Mm.
Sasa ikawa inaninyima raha, kwa hiyo nikawa nakosa raha, ikabidi niwe naongea tu na yule chizi mwenzangu, si ndio tunaonekana machizi.
Mm. Na yule mwenye kifafa. Mm.
Nikawa ibidi tu mimi naongea na nani na Pili.
Mm.
Basi sio tukio hilo likapita, ikafika muda Bibi yangu sasa, wale wakina mama mdogo, yule mama hao aliondoka akarudi kuja kuwasalimia kwa mara nyingine baada ya msiba kuisha.
Mm.
Aliporudi mimi nikawa nimelilia niende kulala kwa wale wakina mama mdogo na kuongea na bibi. Wakamsimulia kwamba mama, unajua mtoto wa dada anapitia changamoto hii na hii na hii, ana matatizo yule. Na yule mama alikuwa anaishi na mganga wa kienyeji.
Mm.
Akasema, oh, anapitia hivi. Akasema, anapitia hizo changamoto. Yaani yuko kwenye wakati mgumu kweli, wameteseka muda mrefu, wanahangaika kwa waganga. Sasa yeye mume wake alikuwa anasifika ni mganga kiboko.
Mm.
Akasema, mama labda uende naye anaweza akamtibu.
Ndio.
Ikabidi sasa wachukue hatua ya kuongea na nani? Na baba. Baba alishachoka. Hawezi kushindwa kukubaliana na hiyo hali. Akasema basi haina shida, mtanini itabidi uende naye. Kweli kesho yake nikafurahia safari.
Mm.
Wakaniandalia nguo zangu na nini. Kesho yake wakatusindikiza mpaka stendi. Tukapanda gari kuelekea huko Njelenje. Kuna kijiji fulani kinaitwa Njelenje, kama unapita Chunya njia ya Mkwajuni.
Mm.
Tukawa tunaenda safari ya kwenda kwa huyo Boringo. Alikuwa anaitwa Mzee Boringo.
Boringo.
Tumetoka pale tumeenda kwa Mzee Boringo. Siku hiyo tumefika. Tunafika tu tunamkuta yule baba kwanza anacheka.
Mm.
Cheka cheka cheka. Bibi anamuuliza unacheka nini? Akasema hii kweli kali. Bibi anamuuliza kali nini? Anasema kwani wewe huoni huko nyuma kama una watu? Umeona? Sasa akaanza kuambia mmekuja hapa, mwisho wenu ni hapo hapo. Hapa hakuna mtu anayeweza kuingia kwenye hii ngome.
Kumbe ulikwenda na watu wanakufuata nyuma nyuma.
Mpaka tunafika hiyo.
Ile timu ile.
Kufika babu akamwambia hapa aingie mtu, akasema unajua watu uliokuja nao? Nikasema hapana. Akasema wamekufuata mjukuu wangu, lakini hapa huko ngome imara, safari yenu naijua tangu mnaanza safari.
Mm.
99 hiyo.
Du.
Nikaanza safari ya kuishi kwa yule mzee Boringo.
Mm.
Siku hiyo nikajikuta amenipenda kupita kiasi, yani kama mtu ambaye tumeonana miaka mingi iliyopita.
Mm.
Akasema babu yangu utaishi hapa, utakaa hapa, utaolewa hapa. Yani mimi babu yako ndo nitakuozesha. Yani binti mzuri wewe, sijui nini. Yani akawa hivyo ananisifia, ananipenda. Kwa hiyo pale nyumbani nikapendwa sana.
Hapo shule basi.
Hapo shule tena basi tena zishaenda njelenje tena.
Mm. Mm.
Wenzangu wanaendelea huko na masomo. Mimi ndo basi tena. Nimekaa kwa yule mzee hiyo 99, nikaanza maisha mapya ya kuishi kwa mganga wa kienyeji.
Mm.
Alinipa dawa kwa siku hiyo ninavyofika, akanitengenezea dawa, akanichanja chanja chale na nini.
Mm.
Alo, nikasahau habari za nyumbani kabisa.